Sasa wakati nakuja asubuhi leo hapa nimekutana na daladala, dereva wa daladala ana mswaki mdomoni.
Mm. Mhm. Mm. Eh.
Tatizo.
Wanasemaje kazi na vitendea kazi.
Kwani sasa
Kikeke na kuhakikishia huyo kalala ndani ya hiyo daladala.
Au anatembea na kibegi. Kukutana na watu wanaotembea na kibegi.
Kuna wengine wanalala stendi kabisa. Kwa mfano mimi ishatokea wakati nasoma, nilikuwa nikitembea pia kama nakaa na pia na kiasi nimelala stendi, basi nakuwa na mswaki.
Mm.
Na mbaya zaidi unakuwa katika hadhara ya watu, umekaa mfuko mfupi wa suruali, unachomoka ule mswaki unadondoka mbele za watu.
Mm. Hapa nyumbani kwetu kuna mtu anaitwa Polycarp. Ana kibegi.
Kina kila kitu.
Au kwanza hakiachi. Kwa hiyo usishangae ukamwona Polycarp mmeenda kwenye kazi, anatoa mswaki anapiga.
Sasa sasa ndio nataka kuuliza hivi mswaki una maadili yake kupiga, au unaweza kuupiga mswaki mahali popote wakati wowote?
Begi cha nani?
Naamini mswaki una maadili yake.
Mswaki na maadili, na ndani ya maadili yenyewe ndio watu wanasema kanuni sasa.
Mm.
Kuna kanuni zile za miswaki. Kwa hiyo ndio yale ambayo jana wengine tuliyazungumza, lakini kweli mswaki una maadili. Ila sijui si watu wa aina gani.
Kuna emergency inatokea.
Jamaa ana dharura kama hiyo, dereva nilokutana naye labda akachelewa kuamka, kwa hiyo anapiga mswaki huko anawahi kituoni.
Kwa sababu
Sasa maadili ya mswaki si kila mtu wenyewe. Waswahili wanasema uwe fawaisha.
tuende kwanza, mimi naamini kupiga mswaki ni tukio la faragha.
Ndio hiyo fawaisha haitakiwi, yani waziwazi.
Kwa sababu twende kwenye uhalisia kabisa namna mswaki unapigwa. Kuna mapicha picha pale yatatokea baada ya wewe kumalizana na meno.
Kuna neno moja la zamani sana, naweza kuna wengine wana matatizo ya kiseyeye. Ushawahi kusikia hilo neno? Ruhusi na hakika. Sasa sisi ambao kidogo tumesogea sogea kiseyeye. Sasa moja kati ya waliozungumza ndio hiyo. Unaweza ukajikuta unaswaki na ile ugonjwa wa kiseyeye unaashiria taka zilizochanganyika na damu.
Mm. Mm.
Achana na mi hata hiyo inaweza kutokea tu, ila kuna namna sura yako inakwenda kuwa kadri unavyopiga mswaki.
Mm.
Kwa hiyo mswaki unatakiwa ufanyaje? Upige ukiwa umejifungia ndani?
Ndio maana kuna bafu na sehemu ya kuswakia.
Bafu si kuoga.
Sehemu ya kuswaki ipo ni sinki, na hebu angalia hata mtaalamu aliyegundua hiyo kitu katengeneza kona Salim.
Yaani ni sawasawa wahudumu wa chakula na juisi, labda unavyokuta ana kijiti mdomoni kile cha kusukunua, afa anataka kuhudumie chakula, wanasema hiyo si sawa, si sawa, kwa sababu ni mchakato, unataka kunihudumia wakati unatoa uchafu, alafu wakati huo
Huwezi.
Mimi siwezi kuvumilia inapotokea mtu anasafisha ulimi.
tunazungumza.
Kwa sababu ukisafisha ulimi kuna namna, yani natamani niigize hapa.
Hawezi tuna
Mm.
Ukiwa unaswaki na umefika katika sehemu ya koo kwenye ulimi, karibia kabisa na hii sehemu
Mm.
ndio mapicha nimeyasema hapa.
ya taya.
Hayo mapicha
Sasa unaweza ukajikuta mtu unatoka. Mimi sivumilii, nitamwambia yule mtu.
huwezi kuyafanya hayo mbele ya watu. Kwa hiyo konda huyo mimi na uhakika atakuwa amesugua meno tu
Watu wanafanya.
Na mimi na hakika huyo konda amekimbia vurugu za baba mwenye nyumba, yaani pale kwenye daladala ndo nyumbani.
Lakini hata katika nyumba tunazopanga kuna watu wanatoka pale nje.
Mm.
mbele ya nyumba anaenda kuswaki.
Mm.
Sitaki kuwatetea, lakini wengi huwa wanapotoka nje ya nyumba ujue tayari hiyo sehemu ya maliwato inakuwa ina watu wengine ndani. Yaani kama vyumba, mfano nyumba ina vyumba 12, ina vyoo viwili, yani matundu ya vyoo viwili. Humo kuna bafu moja la mathalan. Sasa kuna wanaorauka wale wanaweza wakawa wanatumia, wakitumia wanakosesha wengine, na hao wengine wana haraka.
Mm. Mm.
Lakini kuna wengine ndio imegeuka tabia, kwa sababu mazoea hujenga
Mm.
Mm.
tabia.
Na kuna namna fulani ya kufunga taulo hivyo ukiwa unafanya hiyo mchakato. Taulo inakuwa iko juu na kakitambi kana
Kwa sasa Ramabi, nataka kusema kwenye nyumba kama hizo ndio unaruhusiwa kufanya hivyo?
Hawaruhusiwi, isipokuwa ni ukengeushaji tu wa yale maadili ya kuswaki.
haruhusiwi. Kwa hiyo mswaki ni faragha.
Mswaki ni faragha ya mtu.
Mm.
Mm.
Ni kama kuoga.
Sijui wanaosikiliza watatuambia nini na wao wanachukuliaje wanapokutana na kadhia kama hii. Maana kwangu mimi ni kadhia, sina hakika kwa wengine pia.
Mm.
Unamwona mtu anatoa vitu ambavyo alilala navyo mabaki mabaki katika meno.
Unaweza ukampelekea mtu.
Na mtu anakuja anapiga story. Ruki wewe unarudi ngapi bwana?
Umeamkaje? Shikamo. Sasa mtu mzima, shikamo, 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 mtu mzima shikamo, mahaba. Yani hivyo. Sasa sijui kama inapendeza.
Yeah, Rama si sahihi kwa sababu kama ulivyosema kuna uchafu unatoka, kuna wengine fizi zinatoa damu, hapo anashika milango anafunga na kufungua, kuna watoto wadogo wengine wananyonya, wanaokula kila kitu. Kwa hiyo mimi Rama B niko na wewe, si ustaarabu.
Mzazi anaagwa na mwanae anakwenda anataka pesa kidogo. Ndio anamwambia akachukue ndani, lakini asikiki kwa sababu anaswaki. Kazi.
Basi popote pale ulipo, kama unatufuatilia kwa karibu kabisa, unaweza kuandika ujumbe wako kupitia Instagram pamoja na Twitter. Tuandikie maoni yako kuhusiana na swali hili. Unafahamu adabu za kupiga mswaki? Tuandikie hapo Na tutasoma. Rama BM, tuambie namba gani ya kutuandikia
Namba ni 0772343737 na wamekwisha anza hapo. Wengine wanasema tumeipata hiyo kodi 0772343737. Wote na wale familia ya Crown ambao wamekwisha anza, na hii ni faraja kwamba watu wamejikusanya na tayari wametengeneza, si kupitia Hello, lakini vipindi vyote ni familia wamejikusanya na tayari wamekuwa sehemu ya kuchangia pia.
kabisa.
Naam.
Na kama uko nje unapiga mswaki, basi fanya bidii urudi ndani.
Urudi ndani baada ya kutusikia. Inawezekana kanuni zikakuweka pabaya.
Rama B, nukuu ya leo,
Nukuu ya leo anasema siku zote katika hali ya kawaida anasema maisha ni leo. Sasa sijui ndani ukisema maisha ni leo, kwa yule anayesikiliza sio anapata picha gani? Maisha ni leo, yani si yaliyopita wala si ya kesho. Maisha ni leo. Sijui kuna fumbato wenyewe.
maisha ni
Sasa maisha ni leo. Yani leo si kesho wala si jana.
inaweza kuwa inafanana na mla leo.
Inaingia kwa kiasi, ingawa hapa ndani kuna ziada nyingine. Maisha ni leo.